Habari ndugu mtazamaji wa kipindi cha Tusemezane. Ndani ya kipindi chetu ni kipindi ambacho kinahusiana na mada mbalimbali zinazohusiana na jamii yetu inayotuzunguka, yaani wanawake, watoto, wazee pamoja na vijana wa jinsia zote. Lakini leo katika kipindi chetu tupo na mada isemayo afya ya akili. Kama tunavyofahamu katika jamii yetu inayotuzunguka kuna changamoto nyingi sana zinazowagusa watu katika jamii. Lakini vile vile kuna watu wanaitwa machizi katika jamii. Lakini vile vile kuna watu wanaficha watoto kwa sababu wana shida katika akili zao. Leo tunataka tufahamu, je, afya ya akili ni nini? Lakini vile vile tujue kwa nini mwingine anaitwa chizi. Je, kuna chizi hapa duniani? Usitoke katika runinga yako, karibu sana. Leo tumetembelewa na wageni ambao ni wataalamu wabobezi wa juu ya afya ya akili. Karibuni sana, mjitambulishe.
Naitwa George Nyakita, ni mdau wa masuala ya afya ya akili pamoja na mahusiano.
Nashukuru, naitwa Rose Bariki, ni mdau wa afya ya akili.
Naitwa Maria Baruti na mimi ni mdau wa mambo ya afya ya akili.
Kwa jina naitwa George Msuya, ni mwanasaikolojia na pia ni mdau wa afya ya akili.
Asante sana ndugu wageni mliokuja kututembelea. Kwa hiyo tulikuwa tunapenda tufahamu nini maana ya afya ya akili. Mtu akiongelea afya ya akili anaongelea vitu gani au anataka aelewe kuhusu vitu gani? Karibu.
Okay, maana ya afya ya akili. Afya ya akili ni ustawi wa binadamu kama binadamu, na una misingi mikuu mitatu. Wa kwanza ni nafsi, akili, na tatu ni mwili. Misingi hii inaingiliana na kuhusiana sana katika binadamu. Kwa kama ukiwa na shida moja kwenye mwili au kwenye akili, tunasema unakuwa na afya imedhorota labda au unaumwa. Kwa hiyo mara nyingi tukisema afya ya akili tunaongelea ile afya ya ubongo na mawazo yako, fikira na jinsi inavyofanya matendo yako yanavyokuwa. Pia tunaweza tukasema unavyowaza mambo mazuri ndivyo unavyofanya mambo mazuri. Ukiwaza hisia hasi, basi na matendo yako yatakuwa hasi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni ubongo wetu unavyo process na kuwaza na kufikiria na kuweza kuona vitu vinavyoendelea maishani mwetu, tunavyoangalia watu, vitu tunavyovifanya na vinginevyo vinginevyo. Asante.
Asante ndugu mdau na mwanasaikolojia wa mdau wa afya ya akili. Nilikuwa napenda kufahamu, kuna msemo watu wanasema kwamba mtu anaweza akawa yuko vizuri, anaweza akawa na afya bora ya akili, lakini akawa ana magonjwa ya akili. Je, ni kweli mtu anaweza akawa na afya bora ya akili lakini akawa na magonjwa ya akili? Lakini vile vile mtu akawa hana magonjwa ya akili lakini akawa hayuko vizuri kwenye afya ya akili. Hapo unaweza ukaongeleaje?
Kuna viwango katika afya ya akili. Kama ambavyo kwenye magonjwa ya kawaida unaweza ukawa labda una dalili chache lakini bado mfumo wako wa kuishi haujadhurika kwa labda hizo dalili, alafu kinafika kipindi labda kwa mfano labda unaumwa kichwa, alafu inaenda inafika mahali huwezi hata kutembea, inabidi ulale kitandani. Hivyo hivyo pia kwenye afya ya akili kuna viwango. Kwa hiyo mtu labda unaweza ukawa na dalili ya kuumwa kichwa alafu isikudhuru sana, ukaendelea labda ukanywa maji, ukanywa dawa labda kitu kama hicho, alafu ukaendelea, lakini inaweza kafika point, inaweza kufika mahali kwamba afya yako ya akili tunasema sasa unaumwa magonjwa ya akili pale ambapo sasa yani mfumo wako wa akili umedhurika kiasi cha kwamba huwezi kufanya mambo yako ya kawaida. Kwa hiyo unakuta labda kwa mfano kwenye mambo ya stress kwamba yani unakuta mtu hajui kama ana stress, anaumwa tu kichwa, anajisikia kuchoka, mgovi mgovi, anajiona tu kawaida, lakini maisha yake yanaendelea. Nafikiri inafika mahali huyu mtu tunasema sasa amepata ugonjwa labda wa sonona, depression, pale ambapo sasa yani ameshindwa sasa, yani ile stress na ile kuumwa kichwa na nini vimemzidia, ameshindwa kuendelea na mambo yake ya kawaida, ameshindwa kwenda kazini, anashindwa kuhusiana vizuri na watu wengine na mambo kama hayo. Kwa hiyo si sawa sana, sidhani kama ni sawa sana kusema kwamba mtu unaweza ukawa na afya bora ya akili alafu bado ukawa na magonjwa yani. Kwa hiyo kuna viwango vya namna hiyo. Asante.
Asante ndugu mchangiaji, nilikuwa napenda kujua hivyo viwango, Kuna mtu yuko sasa hivi anaangalia kwenye runinga yake, anapenda kufahamu hivyo viwango vinavyoweza kutenganisha kwamba huyu mtu ana afya bora ya akili, lakini huyu ana magonjwa ya akili ni vipi? Karibu.
Kuongezea kwenye hili swala la hizo restrictions, hivyo viwango ambavyo watu wanakuwa wanaumwa. Naweza nikasema mfano sonona. Sonona inaanzaga kidogo sana. Tunaanza kidogo kidogo, labda leo unajisikia mawazo, wasiwasi, unakuwa na matatizo anaona tu yanakusumbua. Mara nyingi tunaanzaga kama vitu vya kawaida. Sisi tunaichukuliaga kama kitu serious tukishaanza kuona kwamba imekaa muda mrefu. Una wasiwasi leo, una wasiwasi kesho, una wasiwasi kesho kutwa, inapita wiki.
Unashindwa kufanya
Ikishapita wiki, unajikuta tena labda ulikuwa unaenda kazini au ulikuwa huendi kabisa, au unaenda
kula, uwezi tena,
Kwenda.
kula unashindwa, unahangaika, yani unaweza ukafika hata hadi kazini labda au vitu unavyofanya kawaida ukashindwa kuvifanya vizuri.
kuwa na hasira.
Unaweza ukawa na hasira za ajabu tu, yani vitu tofauti tofauti ambavyo vina affect watu. Mara nyingi tunaona vitu vya kawaida tunakutana navyo kila siku, lakini kawaida kwa binadamu kuwa na wasiwasi inatokea. Ni sehemu tuseme ya uwezo wetu wa kufikiri na kuhisi. Huo ni uwezo tu wa binadamu. Sasa mtu akianza kuhisi hivyo muda wote au kwa muda mrefu, au ikamfanya sasa nilikuwa naweza kutembea hapa paka kule, leo hii nikashindwa kufika hata pale kwa sababu tu nawaza, au nikaanguka njiani kwa sababu akili yangu haipo hapo. Vitu kama hivyo ndo tunakuja kusema sasa kuna kiwango kishafika, inabidi tuanze kuvichukulia zaidi serious. Inabidi amuone labda daktari au afanye kitu fulani, au kiwango kilichofika sasa tunaweza tukasema huyu anaumwa kabisa. Lakini hivyo viwango vya huku mwanzoni mwanzoni vile ambavyo ndo ile mtu unakuta yani tu na mawazo leo labda nimepata wasiwasi kidogo, kesho inaondoka narudi na maisha yangu kawaida. Kesho tumekosa labda, yani imekuwa kitu cha kawaida, unajua ni ile ninakosa labda leo tu hamu ya kula, kesho naenda zangu na maisha yangu. Hapo sasa nikasema sasa ndo ile naweza kupata zile dalili, lakini nikawa bado sijaanza kuumwa. Kwamba ni kile kiwango tu ambacho ni kwamba sasa ni cha kibinadamu. Alafu nikishavuka kiwango fulani kwamba sasa kinaanza kuaffect yale zile, sikumbe kuna misingi mikuu mitatu. Ikianza kugusana, kusumbua ile misingi mitatu ufanyaji kazi wake, pale ndipo tunaanza kusema mtu anaanza kuumwa. Unaona?
Ili mtu aweze kuwa na afya bora ya akili, ina maana kwamba hii misingi yote mitatu inafanya kazi kwa kushirikiana. Ikitokea msingi mmoja umeshindwa kufanya kazi, ina maana kwamba ndio sasa tunaanza kuona zile dalili za mwanzo za mtu kuanza kuwa na ugonjwa wa afya ya akili. Kwa mfano, unakuta mtu labda tufanye kwenye sonona, si ndio? Kwamba mtu ni kweli ana wasiwasi. Wasiwasi mara nyingi sio swala la akili, ni swala la kihisia. Kwa maana kunakuwa na ukinzani kwenye hisia zake ambazo anafanyeje, anafikiria. Kwa hiyo sasa wasiwasi ule unapotoka kwenye hisia sasa, unapata sasa kugusa akili, na akili sasa inakuja ku affect na nini? Na mwili. Unapo affect mwili sasa pale unakuwa sasa matokeo yanaonekana sasa nje kwamba jamaa alikuwa anaweza akatembea labda kutoka hapa hadi pale, ila kwa sababu ya sonona au msongo wa mawazo sasa hivi hawezi tena kutembea. Jamaa alikuwa anaweza akala vizuri, lakini kwa sababu ya msongo wa mawazo sasa hivi hawezi kufanyaje kula. Maana kwamba yani ule wasiwasi umetoka kwenye hisia, umeaffect akili, ndio baada ya hapo sasa ukaaffect na nini? Na mwili. Kwa hiyo ndo stages zinakuwa hivyo.
Asante sana. Nimeona tumeongelea kuhusu sonona, lakini pia tumeongelea kuhusu stress. Tunapenda kufahamu aina za magonjwa ya akili. Je, hizo sonona na stress tulizoziongelea ni zipo katika aina ya magonjwa ya akili? Karibu.
Ugonjwa mwingine wa afya ya akili ni OCD, Obsessive Compulsive Disorder. Kwa Kiswahili unaitwa ugonjwa wa akili wa tabia na mawazo ya kujirudiarudia. Ugonjwa huu unahusiana sana sana na tabia na mawazo ya mtu, ambapo mtu anakuwa anawaza wazo ambalo linajirudia mara kwa mara. Kwa mfano, kama mtu aliwahi kuibiwa pochi, anakuwa ana wasiwasi kwamba hiyo pochi inaweza ikaibiwa tena. Kwa mfano kama ni kwenye daladala. Kwa hiyo mara kwa mara anakuwa anaiangalia ile pochi kwa sababu ya mawazo yanayojirudia kuhusiana na kile kitendo ambacho aliwahi kuexperience kwenye kuibiwa, na anashindwa kujizuia.
Kwa hiyo kila saa atakuwa na wasiwasi kwamba hiyo pochi inaweza ikawa imeibiwa. Vile vile mfano mwingine, kwa mfano kama mtu aliwahi kuibiwa ndani kwake, labda alisahau kufunga nini mlango. Kwa hiyo mara kwa mara atakuwa anawaza, je, nimefunga mlango? Yaani anakuwa na ile wazo wa kujirudia kwamba mlango ulifungwa kweli? Yaani sana sana huu ugonjwa wa akili unakuwa unahusiana na wasiwasi kwamba nitakuwa sijafunga mlango, ngoja nikaangalie, labda nimefunga, labda sijafunga, hivyo.
Lakini kuna watu huwa wanaangalia movie za kutisha. Hii kwenye movie za kutisha, mtu akiangalia movie ya kutisha anaogopa kwenda chooni, anaogopa kwenda uani, anaogopa kufunga mlango, anaona kama jini linakuja na vitu kama hivyo. Movie ya kutisha labda kuna jini, madamu nini. Kwa hiyo akilala, akiota, akiamka, mtu ukimwambia nenda kafunge mlango anashindwa, anaogopa kwenda kufunga mlango. Lakini pia vile vile kulala peke yake anashindwa. Je, hii unaweza ukaiweka kwenye aina gani ya ugonjwa wa akili? Karibu.
Asante. Kuna inaingia pia kwenye magonjwa ya wasiwasi, kwamba kuna wale ambao wasiwasi unakuwa mkubwa sana na anakuwa na hofu kubwa sana katika sehemu mbalimbali na katika vitu mbalimbali. Kwamba kwa mfano kama hiyo mtu anaogopa giza, kwa hiyo yani hata kutoka chumbani kwake kwenda kuwasha taa ni issue, yani kunyanyuka pale kitandani kwenda kushika switch iko mbali na kitanda ni issue. Kwa hiyo yani hata akijenga nyumba anaweka switch yake iko pale kitandani ili asipate shida za kunyanyuka. Alafu kuna wale ambao unakuta labda anaogopa sehemu zenye vimo virefu. Kwa hiyo yani akikaa gorofa ya 3 ya 4 akiangalia chini anahisi kama anadondoka, kwa hiyo anaona bora nisikae pale yani. Kwa hiyo ile ni pia ni ugonjwa ambao unatokana na mambo mengi. Inawezekana labda kuna wale ambao unakuta labda aliangalia ndio hivyo, unakuta labda movie ilimgusa hisia zake sana, aliona mtu anadondoka kutoka gorofa ya 12 huko, kwa hiyo anaona kama vile na mimi kitanitokea kile kile. Kwa hiyo yani hivyo inamsumbua. Kwa hiyo sio kitu kizuri sana kuishi nacho, kwa sababu kuna sehemu unakuta labda umeenda kweli, umeenda kwenye sehemu yenye umuhimu, labda kuna sherehe au nini, alafu iko kwenye sehemu ya juu, alafu unashindwa kukaa. Kwa sasa yani inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo sio kitu kizuri sana kuishi nacho, japo ni kitu ambacho tunakiona kinatokea kwa kawaida.
Na mtu ambaye ana shida ya hofu iliyopitiliza, tumeambiwa hofu iliyopitiliza ipo kwenye aina za wasiwasi. Je, mtu mwenye hofu iliyopitiliza anaogopa giza, mtu anaogopa kukaa kwenye sehemu ambayo kuna height ndefu na vitu kama hivyo. Je, mtu mwenye hii shida anaweza akasaidiwaje? Karibu.
Asante. Kuna tiba mbalimbali tunaziita therapies, kwamba ni vitu ambavyo unaenda kwa msaikolojia kama sisi na anakusaidia katika kuyakabili hayo unayoyapitia. Kwamba kwa mfano kama kwenye wasiwasi, issue zaidi inakuwa sana sana kwenye fikra, yani kwamba unafikiri nini, unachokifikiri ndicho ambacho kinakuletea wasiwasi, na huo wasiwasi ndo ambao sasa unaenda kujitokeza kwenye matendo yako. Kwamba labda kwa mfano kama huyu mtu ambaye anaogopa usiku, labda ukienda kwa msaikolojia anaweza kaanza kukuuliza kwa sasa yeye ni unakuaga unafikiri nini mpaka kinakupelekea kupata huo wasiwasi, na tunafanyaje ili mawazo yako sasa yaweze kubadilika, uanze kuona usiku sio kwamba usiku kunaweza kutokea chochote. Yaani inawezekana tu ni kwamba kivuli kilipita, kulikuwa kuna gari linapita, lakini wewe ukahisi ni jini. Kwa hiyo yani ni namna pia ya tiba, ni sehemu ya tiba ya afya ya akili, na ndio maana yani kwenda kwa mtaalamu wa saikolojia yoyote yule, sio kwamba ni mpaka uwe chizi, ni kwamba yani ni ile kwamba kuna kitu ambacho hakijakaa sawa kwenye akili, ndio maana tunaenda kwa mtaalamu. Asante.
Asante sana. Lakini nilikuwa napenda kujua, tuliongelea kuhusu ile sonona na ile stress. Je, hizi nazo ni aina za magonjwa ya akili? Na pia mtuelezee aina zingine mbalimbali za magonjwa ya akili. Karibu.
Asante. Kuna magonjwa kadhaa hapa tayari tushaongelea naona. Ningependa tu kuongezea kama mawili hivi mengine. Kwanza kitu kingine kimoja ni kwamba magonjwa mengi sana kati ya haya yanaingiliana, yana mwingiliano fulani kama ule wa wasiwasi. Sasa kwenye swala la sonona, kweli sonona ni ugonjwa wa akili?
Kwa hiyo sonona ni hali ya kuwa na huzuni kwa muda mrefu. Unakuta mtu anahuzunika, labda alifiwa na mzazi wake au alipata shida fulani. Binadamu aliachwa, tunajua mahusiano wengi watu wanateseka kwa sababu ya kuachwa, lakini haiwi shida pale mtu atakapojisikia yale zile hisia, mtu ukishaachwa labda au papo kwa hapo haina shida, maana huzuni ni sehemu ya binadamu. Lakini sasa ule huzuni ukaushikilia siku ya kwanza, ya pili, mwezi, mwaka, umeachwa wewe tu duniani, unalia wewe tu,
Mwingine akisikia herufi tu ya ile jina linafanana ule mule
akisikia tu fulani, yani akisikia tu jina, akisikia yani akinusa tu harufu sehemu, mtu anaanza tena kuanza kulia upya.
rangi ya mtu.
Anaona mtu mwingine lakini anafanana naye kwa mbali, tayari ni matatizo. Unaona vitu kama hivi, huo huzuni ukikaa muda mrefu ndio unaanza kuwa shida. Sasa katika sehemu mtu anashindwa kufanya vile vitu anavyofanya kawaida kwa sababu ule huzuni. Unashindwa unajua sio kazi tu ambavyo inafanya tunasumbua. Tumesema kuna nafsi na utashi na vitu, masuala mengine tofauti ya katika mwili na binadamu. Hata ninavyoweza kuongea na wewe, nikiwa na huzuni sana, itafika muda nashindwa kuongea hivi. Ningekuwa na huzuni sana, nisingekuwa naweza kuongea na cheka na wewe wenyewe hivi, yani hamna. Lakini kwa vitu kama hivyo vikituzuia kuweza kufanya vitu vya kawaida ambavyo tunavifanya kila siku, tunasema inaingia tena kwenye ugonjwa. Lakini ndio hapo pia tunapokuja kuingilia kwamba haya magonjwa mengi sana yanaingiliana. Ukija kuangalia wasiwasi ulivyo na hii sonona ilivyo, yani kama vitu ambavyo vinaendana endana fulani. Ukisikiliza vizuri OCD ilivyokaa kaa na masuala ya msongo wa kuhusu baada ya majanga kutokea au stress kama stress na anxiety zilivyojipanga, utakuja kuona kuna vitu vingi sana vinafanana fanana. Kwa sababu pia nimeongelea msongo baada ya janga, ningependa pia kuligusia hilo swala. Kuna wale ndugu zetu ambao umepata ajali leo. Pata ajali leo, ulikuwa kwenye gari, uliona labda ni kwa sababu pikipiki inapita, unaendesha wewe, bahati mbaya labda ukamgonga. Siku nyingine ukiwa unaendesha, huyo mtu akifika akaona tu pikipiki inapita, anaweza hata usukani akauachia. Yaani unaweza kukuta tu mtu yani anakumbuka kile kitu kilichotokea, kwa kama anakiona upya. Unaona? Yaani kama anaganda anaanza kukiona kile kitu badala ya kufanya anachofanya pale. Au ndio ule muda mwingine sasa unakuta sasa mpaka anasababisha tena ajali nyingine, na ikirudia inazidi kuzidi zaidi na inamlemaza zaidi kwenye hicho kitu.
Kuja mwingine anaogopa kuingia kwenye mahusiano upya,
Maana tena mahusiano ndo yanatisha kabisa kwa watu wengi, vijana wengi wanateseka kwa sababu wanaogopa sasa kisha nikuta kitu fulani nitaumizwa tena.
atatendwa tena, ataumizwa.
Yaani anaona sasa kwa nini, yani kila akiona tu mtu anakwambia nakupenda, anakumbuka hapana. Huyu niliambiwa napendwa hivi hivi, alafu ndo utakuta mtu ataanza kuongea hapo au atajificha, au yani kuna ile matatizo mtu anakuwa au rafiki wa yule mtu, kuna zile unakuwa na
Akiona rafiki yake
Usiingie kwenye mahusiano, atakutesa.
au ndo ile hata ukimuona yule mtu tena kama aliwahi kukuumiza, kila ukimuona yani wewe unakaa tu na ile kuumia.
unayasubiri hayo.
Amna, yatafika siku yake, tuachane nayo kwa leo. Kwa hiyo kwa kweli yani huu msongo wa kwa sababu ya majanga yaliyo kutokea kwenye maisha ya mtu nao ni tatizo kubwa ambalo linasumbua sana jamii. Na inaweza ikatokea kwa mtu yoyote, sio labda tu watu wazima, hata ni watoto muda mwingine. Kwa hiyo tunabidi tuwe waangalifu sana na masuala kama haya. Naona tunaweza tukaendelea pia na mengine.
Hapo mtaalamu umeongelea kuhusu watoto, na tunafahamu watoto ni watu ambao wako very sensitive, hawajui yani utakachoelekeza kufanya na come up na hicho. Je, hapo kwenye hizi aina za magonjwa ya akili kwa watoto tunawasaidiaje? Naona kuna katika jamii watu wengi wapo, mtu akizaa mtoto ambaye ana matatizo katika akili anajisikia vibaya na anajihisi kunyanyapaliwa mwenyewe kabla hajanyanyapaliwa na jamii. Atamficha mtoto, mtoto atadumaa, mtoto utakuta mtoto miaka 20 lakini kama miaka 10 labda. Hapo tunaweza kuongeleaje? Tuongelee magonjwa ya akili yanayohusiana na watoto, lakini vile vile tuongelee tunawasaidiaje jamii kwenye watoto ambao wana magonjwa ya akili. Karibu.
Asante sana. Lakini swala la kwanza la kuweza kusaidia jamii ni kwamba jamii lazima ijue kwamba ukimzaa mtoto mwenye tatizo la afya ya akili ni kwamba sio dhambi. Sio dhambi.
Sio laana, yani ni kitu cha kawaida kabisa. Yeah. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kwa sasa hivi sio kama zamani, kwa sababu zamani watu walikuwa wana imani potofu kwamba labda ukimzaa labda mtoto ambaye ana usonji au labda mtoto ambaye labda ni haongei au ni bubu au ni yani kivyote vile kwamba tatizo lote la afya ya akili inaonekana kama umelaaniwa, ila saizi sio kweli. Alafu hata hivyo pia teknolojia imekuwa sana, kwa maana kwamba hadi watoto wenye usonji siku hizi wanapatiwa matibabu na hadi wengine wanaweza wakaenda hadi shule. Kuna shule zenye watoto ambao wana watoto yeah. Kwa hiyo sasa ili uweze kupata suluhisho la tatizo la mtoto wako lazima pia uweze kumweka wazi, jamii iweze kumjua. Sawa, yeah.
Kama tunavyofahamu watoto ni baraka, lakini vile vile watoto ni Mungu ndiye anayepanga nani wa kupata nani vile. Lakini nilikuwa napenda sana tufahamu au jamii ifahamu, je, kuna namna ambayo kama mama mjamzito au mama leo au mwanamke leo anatamani kupata mtoto, je, anawezaje kujiepusha na kuzaa mtoto ambaye ana matatizo ya akili? Tunafahamu ndio sio laana kuzaa mtoto ambaye ana matatizo ya akili, lakini je, jamii inawezaje kujiepusha? Kwa sababu kama kuna mtoto anaweza kazaliwa yupo vizuri, manake hata yule mwingine ambaye hajazaliwa anaweza pia akazaliwa akawa vizuri. Je, mama mjamzito au mama ambaye anatarajia kupata mtoto afanyeje ili asiweze kuzaa mtoto ambaye ana matatizo ya akili? Asante, karibu.
Asante. Kwenye ugonjwa kama usonji ni kwamba mtoto anakuwa anadhuriwa au anadhuriwa na hali ya mama yake mjamzito wakati mtoto bado yuko tumboni, kwamba yani anachokipitia mama, anachokula mama, anachokunywa mama, vyote vinaenda pia kwa mtoto. Kwa hiyo mambo kadha wa kadha ambayo mama anaweza kuyakuwa anayapitia yanaenda kumdhuru mtoto na yanaenda kumsababishia kwamba huyu mtoto baadaye anakuja anazaliwa labda na usonji, na mama unakuta labda hajauona huo usonji wakati bado mdogo, kwa sababu hata kwenye kuziona dalili zinakuja baadaye, kama labda au hazijui, anaona mtoto wake labda, kwa sababu kwa mfano kwenye usonji, mtoto mwenye usonji ni mtoto ambaye ana shida kwenye mawasiliano.
Hawazifahamu.
Unakuta labda kuongea vizuri hawezi, anachelewa sana kuongea, unakuta bado mtoto wa miaka 3 bado hata kusema baba, kusema mama ni issue.
Anachelewa labda.
Au hataki kukaa na watu ile.
Au hataki kukaa na watu, anajitenga, unakuta anapenda sana kucheza mwenyewe. Alafu unasema mwanangu mimi anapenda tu kukaa mwenyewe, lakini sio hii, sio
Jamii.
kiafya sio vizuri, kwani kwenye afya ya makuzi ya mtoto, yani sio vizuri mtoto kujitenga, yani anatakiwa ajichanganye ili ajifunze vitu vingi.
Nasema umri ule wanachangamka zaidi.
Na ndo huo umri ambao unategemea mtoto yani ni yuko kule anajichanganya, anacheza nini, lakini mtoto amejitenga, awe mtundu, anapigana na wenzake huko, japo sio vizuri pia, lakini hivyo.
Ndio alivyo. Awe mtundu mtundu aisee.
Lakini sasa unakuta huyu mtoto ana hii shida alafu mama hakuijua. Hii shida inaanzia kwenye lishe ya mama mjamzito, kwamba yani inatakiwa mama kwanza awae, yani mama akipata ujauzito tunajua wote kwamba lazima aende kliniki apate zile virutubisho wanaviita, ili vimsaidie katika ubongo mtoto unavyotengenezwa kwenye tumbo la mamake utengenezwe vizuri. Kwa hiyo hizo folic acid na vinini usije mama mjamzito ukapotezea, yani ni vitu vya muhimu sana ambavyo vinahitajika katika afya ya huyo mtoto, kwa sababu huyo mtoto akitoka hapo akienda kuwa hasa ameshajengeka, umemzaa, ile lishe ambayo alikuwa anaipata ukiwa tumboni kwake ndio inamsaidia hata baadaye shuleni kuwa na akili nzuri. Inamsaidia hata baadaye akili yake ikajengeka vizuri, akawa ni mtu ambaye anajielewa na fikiri vizuri na vitu kama hivyo. Ndio maana unakuta ili ugonjwa wa kufanya la usonji limeanza juzi kati tu. Wamama wa zamani walikuwa nayo mambo, kwa sababu yani unakuta yani mama ni anakula vizuri, anapata lishe inayoeleweka, anatulia nyumbani. Ndio unakuta mama anaenda kujifungulia nyumbani, ametulia zake, hana stress, amekaa zake anakula na nini? Anakula nini? Walikuwa wanakula mtori, anakula ugali, yani chakula kimeshiba.
Mtori, ugali, ndizi,
Nyama kweli.
Yani mambo mazuri mazuri yale.
nyama, mazuri.
Lakini sio kuwa nanyimwa mayai kabila nyingine
Yani ni hasa hayo ni mambo mengine.
Hiyo.
Lakini tunaongelea lishe sana sana. Unakuta mama siku hizi, mama mjamzito unakuta anakunywa soda, analewa, anakunywa bia.
Bia.
Huyu mtoto hawezi kutoboa.
Starehe.
Yani Yani mama kwa kweli, yani mama yani asipoangalia ile mama asipoangalia kwamba anakula nini, yani huo ni muda ambao unatakiwa ujitoe, hata kama sio kwamba wewe unatamani.
sigara.
Kuna zile matamanio kwamba mama nimetamani udongo, nimetamani sijui mchele mbichi, nimetamani hivyo vitu sana sana vinakuwa kwa sababu unakuwa na kiumbe kingine ndani ya tumbo ambaye na yeye anahitaji virutubisho. Sasa vinatoka kwako vinaenda kwake, wewe unakuwa unatafuta kuvijazia na mwili wako unahitaji. Ndio maana unakuwa na matamanio kwamba yani kwa mfano mtu anayekula udongo, nilisoma sehemu, unapenda sana udongo ni kwa sababu unakosa madini ya iron. Kwamba yani wewe unatakiwa uwe madini ya chuma, kwamba yani unatakiwa wewe uongeze vyakula ambavyo vinakuongezea madini ya chuma mwilini badala ya kwenda kula udongo. Unaona? Kwa sasa vitu kama hivyo ni vitu ambavyo mama anatakiwa awe anavijua, awe anaangalia kwa ukaribu sana anakula nini, na baba pia wasaidie kwenye hii process ya nini ya mama kuwa mjamzito na kuzaa na vitu kama hivyo, ili sasa mwisho wa siku tupunguze hili tatizo, kwa sababu kusema ukweli mtoto ni baraka na mtoto ni sio hana kosa lolote, lakini mtoto akiwa na matatizo, mama naye akawa na matatizo, inakuwa ni stress double, alafu na mtoto naye anakuwa na stress, yani ilikuwa ni mchanganyiko, na baba naye ana,
Naam. Na baba naye anawaacha, anatenga.
Nakwambia mnategemea baba tutaishi muda mrefu kweli?
unaona sasa baba hawezi kutoboa, mama hawezi kutoboa.
Baba Shoboi,
Kwa hiyo mwisho wa siku ni jambo la lishe, yani mwisho wa siku tunakuja tunarudi bado kwenye mama anaishije wakati ana ujauzito.
Baba hawezi kutoboa, mama hawezi.
Inabidi mama awe mwangalifu sana sana sana, asile vitu vya ovyo, hizo soda na chipsi mama usifanye.
Mjamzito, Mama K, Mama Kijacho.
mama fulani, mama K.
Usifanye. Mama K, acha mama.
Acha mama.
Hivyo. Asante.
Unajua umeongelea sana kipindi akiwa na ujauzito.
Yeah, okay.
Lakini unajua kuna vitu vingi sana ni vigumu kuvibadilisha pale utakapopata mimba labda. Yaani kwamba nikwambie sasa ushazoea unakula kitu fulani, unaishi kiaina fulani, alafu eti ghafla saa hizo na mimba acha vyote, anza kufanya kitu fulani, yani uongo. Ushazoea siku zote unavuta zako shisha, unaweza zako unakuja, unafanya nini, ghafla ni ngumu kubadilisha. Kwa hivyo ni vitu ambavyo naweza nikasema tunaweza tukaanza kubadilisha kabla hata mama hajapata ujauzito. Yaani masuala ambayo inabidi tujaribu kuyafanyia kazi kwenye maisha yetu sisi, ulaji wetu kuanzia mapema. Na ndio maana tuko na afisa lishe wetu hapa, anaweza pia siku ukitaka swali tunaweza tukampiga nao. Issue ni kwamba kama ugonjwa wa schizophrenia ni genetics, unakuja kusumbua genes zile za mtoto wakati zinatengenezwa. Kwa hiyo ni toka ikiwa bado ni kiai ambacho kiko ndani ya mama yake, au labda ni kile ile sperm ambayo iko kwa baba yake. Kwa hiyo matatizo ambayo yako mapema sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unaweza ukajaribu kuvifix wewe kama wewe, yani kama hapa saizi ukajiweka, yani usitengenezee mazingira ya kupata tatizo.
Usijitengenezee mazingira.
Kwa hiyo hata hospitalini hizi clinic hizi dawa hizi fefu wanazopewaga wanashauriwa kama una mpango, unajua kabisa unataka labda upate mimba au unataka upate mtoto, unaweza ukashauriwa hata miezi 12 kabla ya kupata huyu ujauzito ukaanza kunywa hizo dawa, zikawa ziko ndani ya system yako. Ukishaingia bado kwenye mimba unaendelea kunywa, yaani unaendelea kurutubisha mwili wako unakuwa vizuri, ili hata mtoto akitoka anatoka mtoto kweli.
Yeah.
Yaani si yani ile kweli, yani mwenyewe unajisikia raha. Unajua kuna wale wanapenda sana watoto vibonge, kwa hiyo watachukua hiyo opportunity kula vizuri. Bonge no. Mtoto awe na mguu wa bia, si nini. Kwa hiyo yani vitu kama hivi ni vitu vya kufuatilia mapema. Wadada, wakaka pia, yani tufanye mazoezi, tule vizuri, tujaribu kupunguza punguza stress hapa na pale, maana nazo zinachangia kwenye matatizo kama haya. Kwa hiyo yani vitu kama hivi tukivifanya, naona pia kuna uwezekano wa kupunguza kidogo haya magonjwa ambayo yanasumbua watoto wetu.
Asante ndugu wachangiaji, nilikuwa napenda tumsumbue kidogo, tupo na afisa lishe hapa. Tumeongelea kuhusu mama mjamzito. Nilikuwa napenda sana tuongelee, unajua zamani kuna vyakula watu walikuwa wanakatazwa. Wazee wetu walikuwa wanasema ukila mayai utaota hivi, ukila hiki mtoto atakuwa hivi. Lakini sasa hivi watu ni chipsi, ni yai, ni kuku, ni soda. Mtu anakwambia, mtu anamwamsha mume wake saa 8 za usiku, anamwambia mimba yangu inataka soda ya koka.
Umeona, anaenda kuleta mtu anakunywa soda kuanzia mwanzo mpaka anajifungua. Mtu anaenda kupima labda sukari, anakuwa na sukari juu na vitu kama hivyo. Je, kwenye lishe hapa nilikuwa napenda tukaekae kidogo, na naamini tupo na afisa lishe atatusaidia, na kama mdau wetu wa afya ya akili, nilikuwa napenda tuongelee kidogo juu ya hilo swala. Je, mama mjamzito hapo, hebu gusia. Nafurahi dada yangu hapa ameongelea vizuri kwenye chakula na watu waache starehe, lakini hebu tusaidie kwenye vyakula kidogo watu wapate uelewa. Je, wa elimu kwamba mama mjamzito asile nini ale nini. Tunajua kwamba mimba zinatofautiana, kuna mimba zingine zinapenda udongo tu siku zote, nyingine zinapenda jasho la mwanaume siku zote. Kwa hiyo karibu.
Nashukuru. Kwanza kabisa ningependa kusahihisha alivyosema kuwa kwamba kuna mimba zinapenda udongo, sijui mimba inapenda Pepsi. Mimi siamini katika hilo swala na sio kweli. Lakini hata kabla hujabeba mimba inajulikana unatakiwa huwe unakula lishe iliyo kamili, vyakula vyenye kukupa nguvu, vyenye kuulinda mwili na vile vile vyakula ambavyo vinaweza kusaidia wewe ukajikinga na magonjwa mbalimbali. Kwa sababu swala zima la uzazi linaanza katika kipindi cha ujana mpaka uzee, pale ambapo mwanamke atafika kikomo cha kubeba mimba. Kwa hiyo mimi nashauri tu wamama wajawazito wapendelee kula milo iliyo kamili kuliko kusema kwamba oh, mimi mimba yangu inataka tu chips yai. Sawa, kwenye chips utapata labda viazi vinakupa nguvu, mayai yanakupa protini ambayo inajenga mwili na inamsaidia mtoto, lakini vile vile mtoto anahitaji mboga za majani. Tupendelee kula vyakula ambavyo ni vya kienyeji, wanasema kienyeji sana. Usile vyakula ambavyo vimesindikwa au vinywaji ambavyo vinaitwa carbonated drinks kama masoda, sijui majuisi ambayo unataka juisi, tengeneza juisi nyumbani. Unataka kula chakula, pika chakula nyumbani kwenye hali ya usafi. Ni hivyo tu.
Haya, asante sana afisa lishe. Kwa kumalizia tulikuwa tunapenda kufahamu, je, kuna faida za watu kufahamu juu ya afya ya akili? Tumeongelea magonjwa ya akili, sonona, stress, lakini vile vile tumeongelea jinsi watu wanavyopata hayo magonjwa. Kwa mfano, mtu kapata ajali, mtu kaachwa, mtu labda kafukuzwa kazi, mtu labda katengwa na jamii kwa namna moja au nyingine, au ajali. Je, kuna faida gani ya mtu kujua kuhusu afya ya akili? Faida ni zipi? Kwa mfano, sasa hivi kuna mtu anaitwa chizi, watu wanapewa majina kwenye jamii, mtu anayekuta makopo, mtu anaitwa umemwona yule mtoto fulani chizi yule nini na nini. Je, kuna kitu kinaitwa chizi? Na je, faida zipo za watu kuelimishwa kuanzia level ya shule, majumbani, lakini vile vile jamii nzima? Karibuni.
Mimi ningependa kusema baadhi ya faida. Ya kwanza, mtu akifahamu kuhusu afya ya akili na namna ambavyo akili inafanya kazi yake katika kuleta afya nzuri ya akili, itamsaidia yeye kuweza kujua namna ya kuishi na watu na namna ya kuhusiana na watu katika nyanja tofauti tofauti, kuliko mtu anakuwa hana hiyo elimu, akifanya jambo yeye anaona yuko sawa, lakini kwa wataalamu wa afya ya akili wanajua kabisa huyu jamaa hayuko sawa. Vile vile kuwa na uelewa juu ya afya ya akili inamsaidia mzazi kuhusiana vizuri na mtoto wake katika ukuaji wake. Maana tunavyojua vijana wengi katika ukuaji wanapitia changamoto tofauti tofauti. Kwa mfano, vijana wengi katika umri ule wa kukua wanaanza labda tuseme mahusiano katika umri mdogo ambao wanafanya kisirisiri na wazazi hawajui. Sasa unakuta kijana ameachika labda au amekorofishana na huyo mwenzi wake, anashindwa amwambie nani apate ushauri ulio mzuri. Kwa hiyo inampelekea anapata sonona, anasononeka, huzuni. Lakini kama mzazi angekuwa anahusiana vizuri na mtoto wake, mtoto wake angeweza kwenda kumwambia na wakajua namna ya kufanyaje, ya kumsaidia.
Ningependa kuongezea kitu kwenye hiyo mada ya mahusiano ya wazazi na watoto. Kuna kitu nilisikiliza sehemu wakawa wanaelezea kwamba yani wazazi wetu wamekuwa kwenye kizazi tofauti, walikuwa na matatizo yao tofauti, na vijana wa siku hizi na wenyewe wamekuwa katika mazingira tofauti, wana matatizo tofauti. Kwa hiyo si ajabu labda mzazi huko unaona labda kijana anapitia shida ambayo wewe mwenyewe zamani ulikuwa unaona mbona hata sio shida yani, mbona sio tatizo, lakini yeye yani ni kinamsumbua, kinamkaa, anakichukua kwa uzito kwa sababu mazingira haya, yani mazingira yanatofautiana. Mfano vijana wa sasa hivi wanaozaliwa au wanaokuwa sasa hivi ni vijana, wanakutana na teknolojia. Teknolojia imekuwa sana, kuna mambo ya utandawazi, sijui Instagram, sijui mambo kibao. Zamani mama, hata watu walikuwa hata kurudi huku kama kuna kitu kitatengenezwa mbele kinaitwa simu, wala hata habari hizo hawakuwa nazo, walikuwa zao wanacheza zao rede maisha na kutumiana barua pepe zile,
Kutumiana barua
Wanachaguliwa wachumba.
mnachaguliwa wachumba. Sasa hivi yani ni utawala binafsi, mambo kibao. Kwa sasa yani kijana ambaye sasa hivi, kwa hiyo sasa mambo yanakuwaga mengi sana. Kwa hiyo sasa unakuta kijana anapitia matatizo labda kwa mfano kwenye utandawazi, mambo ya Instagram, vijana wengi sana wanapitia sonona kwa sababu ya vijana, vitu wanavyoviona kwenye mitandao.
vitu wanavyoviona
Unakuta labda kijana anaona wadada wenzake wanapendeza, wanavaa vizuri, makeup nini kila kitu. Yeye akijiangalia ni mtu wa kawaida, mzazi wake mkulima, mama yake mwalimu, hana ile wala ile dada wa watu. Ni maisha ambayo ni yanaeleweka, lakini yeye anajihisi mbona mimi siko vile. Anakuta ndo hivyo ameenda amejiingiza kwenye mahusiano ambayo hayaeleweki. Unakuta anapitia mambo mengi sana ambayo kama mzazi ungekuwa karibu naye, kama mzazi angekuwa karibu naye, angeweza kuyaona na mtoto angekuwa open, angekuwa wazi kwa mzazi kumwelezea kwamba mama kuna moja mbili tatu hivi, kwa nini hawa hivi hivi, na wewe ungeweza kumwelekeza kwa upendo, mambo mengi yakaepuka. Lakini sasa unakuta kijana anaogopa, anasema nikimwelezea mama alivyo mkali, mimi nitaishi kweli? Kwa hiyo hiyo inamfanya hivyo. Kwa hiyo yani kuna pia watoto pia kuhusiana na wazazi wao, kuna watoto kutowaelewa wazazi. Hilo swala la kwamba yani sisi tuko kwenye kizazi tofauti na wenyewe wako walikuwa kwenye kizazi tofauti. Kwa hiyo si ajabu wapo katikati, tukiweza tukajua masuala ya afya ya akili.
Ukimwelezea nakwambia enzi zetu, enzi zetu.
Ndo wale wa enzi zetu, enzi zetu, lakini sasa kuna enzi zetu sisi pia. Kwa sasa yani vijana pia na wenyewe tukijua masuala ya afya ya akili, tunaweza pia kuwaelewa wazazi wetu, tunaweza pia tukajua namna ya kupeleka mawazo yetu kwa wazazi yakaeleweka, badala ya kuwa kugombana. Unakuta kijana anagombana na babake mpaka hawaongei miaka 20, mpaka baba anafariki haendi kuzika, mimi baba simuelewi, hajawahi kunielewa, mambo kibao. Lakini unakuta ni kwamba yeye hakujua jinsi ya kwenda kwa baba na kujishusha na mambo kama hayo, kwa sababu labda hakuwa na haya mambo ya kujua kwamba hakuna hiyo elimu ya afya ya akili. Kwa hiyo vitu kama hivi ni muhimu sana kuvijua ili pia kuboresha maisha yetu kwa namna hiyo. Asante.
Bado tupo kwenye faida za elimu ya afya ya akili kwa jamii. Karibu.
Asante sana. Lakini ambacho nipende kuambia ni kwamba elimu ya afya ya akili ni zaidi ya muhimu. Yaani kwa jinsi tulivyo sasa hivi ni kwamba ina nafasi kubwa zaidi, kwa sababu kila siku matatizo yanazidi kuongezeka. Sawa. Lakini moja kati ya faida nyingine ni kwamba elimu ya afya ya akili inatusaidia katika utambuzi na utendaji wa yale ambayo tunatamani kuyafanya. Wanasema kwamba busara na hekima ndio nguzo ya kila kitu. Kwa hiyo mtu pia ni ngumu sana kuwa na busara, kuwa na hekima kama afya yake ya akili haiko vizuri. Wanadamu tumeumbiwa makosa, kwamba kukosea ni lazima. Kukosea ni lazima. Lakini sasa lazima ujue kwamba ukimkosea mtu lazima ujue kwamba huyu mtu nimefanyeje? Nimemkosea. Kama unahitajika kuomba msamaha basi uombe msamaha. Ila kama afya yako ya akili haiko vizuri, utaona tu ni yani huwezi jua kwamba hivi hapa nimekosa au sijakosa. Unaona? Yeah. Kawaida yani bwana, anyway nimekosa, lakini hebu yeye mwenyewe mbona niongeleshi au mbwai mbwai. Unaona? Sasa hiyo kusema kwamba mbwai mbwai hiyo pia sio sahihi. Yeah.
Unyama na nini. Kwa hiyo afya ya akili bana ina faida kubwa sana katika utendaji kazi wetu na namna ambavyo tunafikiria. Kwa hiyo lazima tuweze kupambania afya zetu ziweze kuwa bora ili tuweze kutenda vizuri na kufikiria katika wanasema katika mkondo chanya, kwamba tunafikiria na kutenda katika mkondo ambao ni chanya na sahihi. Wanasema kwamba binadamu anakuwa defined, yani kitu kinachomuonesha binadamu kwamba huyu ni mtu ni zile fikra anazozifikiria. Kwa hiyo sasa afya ya akili zinamsaidia mtu katika kufikiria vitu ambavyo ni chanya. Yeah, asante.
Kuongezea kwenye hilo swala alikuwa anaongelea ndugu yangu hapa na hizo faida kadhaa. Unajua tulisema ile misingi mikuu mitatu, eh? Yeah. Sasa jinsi tunavyoishi mimi na wewe au unavyoweza kukaa na kuinteract na watu wengine, nao ni jambo kubwa sana ambalo ni katika elimu yetu sisi ya afya ya akili. Tunaweza kujifunza jinsi ya kuweza kuishi na watu, kuweza kama hivyo wazazi walivyokuwa wao, kuelewa sasa kwamba mzazi alikuwa na matatizo yake zamani, sisi tuna ya kwetu, na mzazi naye pia kuweza kutuelewa. Na pia hii inaweza kuchangia hata watoto wetu watakaokuja, sisi tuweze kuwasaidia wao, maana tutakuwa na uwezo wa kuweza kuwaelewa kwamba kitu fulani kimebadilika, kwa hiyo inawezekana labda na kitu fulani pia hapa tunaweza tukakifanya hivi tofauti na tulivyokuwa tunafanya zamani. Kwa yale mahusiano, hiyo kirafiki, iwe kifamilia, kimapenzi, kivyovyote vile, ile ule uwezo wako wa wewe kujua kwamba kwa afya ya akili iko hivi na hivi na hivi, nikifanya mtu hivi atajisikia hivi, ataumia hivi, itamsababisha labda ajisikie hivi, aone hivi. Yaani masuala kama haya nayo ni ya faida sana ukijifunza afya ya akili. Kwa hiyo kama mimi binafsi naweza nikasema naweza nikajitolea hapa, naweza nikaongea na nyinyi muda wote na wote, naweza nikaongea na kitu tofauti na mkaniona kama ni mtu tofauti, lakini ni ile kwamba na akili ya kujua kwamba huyu yukoje na anataka lugha gani naweza kuongea naye, kumuelewa mtu yukoje. Unaweza kukuta mtu akaja akaongea na dada Rosa hapa, Rosa akabaki amenuna tu mwanzo mwisho, lakini saizi kashacheka, saizi hata sijamuongelesha kashacheka. Sio, lakini mtu mwingine atakuja hapa ataongea hata masaa kwa sababu anashindwa kumuelewa mtu alivyo. Unaona? Kwa hiyo yani pia ile afya ya akili inaweza kusaidia kuweza kuishi na watu. Kuna vijana wananiambia baba zao hawajakaa kuongea nao eti ile kwamba labda baba na kitu fulani anaweza kafanya hivi, wanashindwa. Washazoea baba ni wakali labda au nini. Lakini vitu vidogo vidogo sana ambavyo ukiwa tuna ule uelewa fulani. Yaani kwanza wanaume tunaongeaje vitu kama hivi? Achana tu na hiyo, kuna ile wanaume tunaongeaje vitu kama hivi. Sisi ni wanaume. Kwanza unakuwaje mzee mzee? Tena naomba hili swala tutakuja kuliongelea vizuri. Maana linanigusaga sana jinsi wanaume tunavyokuwa tuna ile ndo hiyo, yani ndo hiyo kwamba yani mwanaume gani unalia au mwanaume gani unafanya hivi, kwa sasa sio wanaume huo. Yani au mtoto unakuta yani unajua kama tunanyanyasa watoto mapema yani kisa like yani kumbe ana shida. Kwa yani kuna vitu vingine ukishajifunza hii afya ya akili inakuwa rahisi kuweza kupata ule uelewa wa jinsi ya kudili na vitu kama hivi. Na kweli inahamasisha watu kuweza kufanya kazi, kuweza kufanya vitu tofauti tofauti, kuweza kuishi na watu vizuri, na pia kwa staili na maisha tunakuwa na amani zaidi. Sio? Sasa hiyo productivity sawa. Kwa uzalishaji wa kibinadamu na kikazi. Maana hata ile ni production sema ni real. Kama wataelewana obviously watoto watatokea. Hatutaki kuelezea hayo mengine lakini sawa. Kwa hiyo nadhani kwa hayo mengine tunaweza tukaendelea nayo muda mwingine tena. Asante.
Tunashukuru sana kwa haya yote tuliyoyasikia. Kuna wito kwa jamii. Je, sasa kwa yote haya jamii wameyasikia maana ya afya ya akili, kwamba maelewano, mawazo chanya, vitu chanya. Maana unaweza ukampelekea, unaambiwa kuna watu wanaogopa hata kupelekea vitu wazazi wao, watakwambia hiki hapana. Unaweza ukampelekea labda mwenza wako, watu wapo kwenye ndoa, anawaambia hapana. Unaweza ukapata hasara kwenye hii biashara. Unaweza ukafanya hivi. Mtu ana mawazo hasi katika kila kitu. Je, tuna wito gani sasa kwa jamii kuhusiana na hili swala letu la afya ya akili? Karibu.
Tuseme kwamba wito sana sana ni kujaribu kuwekeza zaidi Katika kujifunza zaidi kuhusu afya ya akili, na pia ni tuwe waangalifu sana katika mahusiano yetu, kwa sababu kwanza tunavyohusiana na sisi wenyewe, kwa sababu kuna yule ambaye yani kila ukikutana naye yeye ni hasi hasi hasi, hamna kinachowezekana, hamna kinacho, yani hamna ambacho kinakwenda kufanyikiwa, yani yeye ni mwendo wa side effects, kwamba yani yeye kila kitu kweli, kila kitu kina uzuri na ubaya wake, lakini yeye hawezi kuangalia upande wa pili wa upande chanya kwamba kikiwezekana inakuwaje.
Atakupa side effect. Side effect tu. Kumbuka kuna side B.
Ni rai kwetu kwamba yani tuendelee kujifunza zaidi kuhusu afya ya akili na tusipotezee matatizo ambayo inawezekana tunayo, lakini sisi tukaona kawaida. Kama hiyo ambavyo mwenzangu alikuwa anasema, unasema kwamba unakuta mwanamume anaambia, yani ni kama vile unakufa na tatizo lako mwenyewe. Usife na tatizo lako mwenyewe, kwa sababu wapo watu ambao wanaweza kukusaidia. Kuna achana na wataalamu wa saikolojia ambao wanaweza kukusaidia zaidi kwa sababu unakuta tumekaa darasani, mmesoma, mnaelewa vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kutoa msaada ambao una tija zaidi. Lakini pia usife na tatizo lako mwenyewe. Kama labda una shida na nini, angalau basi tembelea mtu, enda hata hospitali, nenda kajielezee, bana mimi nina hivi 1 2 3. Yani usikae na tatizo lako mwenyewe, usikae na issue yako mwenyewe kwamba yani ukafa nalo linaweza likakuua. Yani kwamba ukasema kwamba mimi nagandana nalo hili jambo langu mimi mwenyewe mwenyewe mwenyewe, baadaye mtu ashafariki asema jamani alikuwaga na mawazo sana huyu, kumbe alikuwa na deni la milioni 20. Si ajabu ungeweza kulisema lingesaidika, huwezi kujua.
Naam.
Kwa hiyo yani ni rai kwetu kwamba tusichukulie sana kirahisi mambo haya ya afya ya akili, kwamba ni kitu ambacho kina umuhimu sana na kina effect kubwa sana, kina effect kubwa mno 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 katika maisha ya kila siku, na huwezi jua nini kinatokea wapi. Kwa hiyo kuna wanasaikolojia, kuna wadau kibao ambao hata kama yeye mwenyewe hawezi kukusaidia, anaweza kukupeleka kwa mtu ambaye anaweza kukupa tiba. Na pia hivyo kuendelea kuhusiana vizuri na jamii na vitu kama hivyo, tuendelee sana sana kujifunza, tuwe open minded wanasema, Yani tuwe na akili ambazo ziko tayari kupokea maarifa mapya, ili basi tuboreshe jamii. Mambo yanakuwa mengi sana sasa hivi. Huwezi ukasema kwamba kwa matatizo tulionayo ukang'ang'ana na tatizo lako mwenyewe ukapambana na hali yako. Kupambana na hali yako ni kugumu sana. Si ajabu ungepambana na rafiki yako mngetoboa, ingekuwa jambo la haraka sana. Kwa hiyo huo ndo wito ambao sana sana ningependa tuubebe kutokana na yote haya ambayo tumekuja tumeongelea.
Ningependa kugusia zaidi hapo kidogo kwenye hiyo tiba ya saikolojia. Najua ni kitu ambacho Waafrika wengi, naweza nikasema Waafrika au watu weusi tunavyojiita, hatujazoea kitu kama hicho. Tunaona kama ni kitu cha wazungu wazungu tu, yani nakaa eti naenda kliniki mimi naenda kumlipa mtu anisikilize matatizo yangu, yani tena kijana mwenyewe unamwona ni kama mbona hujapitia yani vitu kama hivyo vinafanya tunadumaa kwenye kusogea kwenye matatizo yetu.
Uzungu mwingi huo. Kwanza kijana mwenyewe mdogo anaonekana labda hata hajapitia matatizo.
Tunabaki na matatizo yetu wenyewe tukiwa na wasiwasi kwamba sina kupeleka bwana, ngoja nikae nao tu, kwani nini? Unaona?
Ndio wanaume.
Lakini yani ndio wanaume kwamba na kifua naweza nikakaa nayo. Ndio mwisho unakuta kijana watu, mtu ana miaka 20 anaonekana ana miaka 40.
Wengine
Unaona? Watu wengine wanajiua, kama hizi issue za mahusiano watu wanajiua sana. Lakini tiba ipo. Yaani ni vitu vinavyoonekana ni vidogo sana au ni vitu vya watu wanavidharau sana, lakini mfano ukaja kwangu ukanielezea kitu fulani, unaweza kukusaidia wewe usijue kwamba hiki kitu kingekupeleka wapi. Wewe unaona tu ningebaki nacho, ninaweza kabaki nacho. Mwisho wa siku kinakuwa kinakuwa kinakuwa, unajikuta uko katika hali mbaya ambapo hata ukija tena kwangu kipindi hicho inabidi tena inakuwa safari ndefu kurudisha kawaida. Yaani na gharama kubwa zaidi kati ungekuja mapema. Ukiona tu labda unaanza kuwa na dalili za sonona, yaani unaona tu yani bado yani furaha haikurudia, hata ukijaribu njoo kwetu, tunaweza tukajaribu kutafuta njia za kusaidia. Hata ukipata magonjwa mengine nendeni hospitalini mjaribu kutibiwa. Unajua kuna vitu vingine hata hii dementia, kuna muda mwingine watu wanakuwa na yale matatizo hizi za kusahau, watu wanakuwa na vile vibonge kwenye kichwa, kwenye ubongo, lakini hawajui kwa sababu wanaona hii nimesahau sahau, tutakuwa na mambo ya kisaikolojia, tungoja niachane nayo. Unaona? Yaani wanapotezea vitu ambavyo ni vikubwa Kwa sababu tunaona yani hatujazoea kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nawasihi wa Tanzania, nawasihi wanajamii wote wanaweza kuona hiki kipindi, wanaweza kutusikia. Tokeni hapo mlipo, fuateni wanasaikolojia, fuateni madaktari, ongeeni na watu. Hao watu wamesoma na wanalipwa na wanalipia, walifanya hivyo vitu vyote ili waweze kuja kuwasaidia nyie. Yaani ili tu afya zenu wote ziwe salama. Yaani sio kwamba tumejifunza ili tukae nazo tu sasa najua kila kitu, nitaishi mimi vizuri afu sisumbua. Hapana. Yaani sio kwamba ni kitu, yaani ni vitu ambavyo tunajaribu kwa kama unavyoenda kumfuata daktari kawaida ukiumwa malaria, ukiumwa meno, labda ukiwa na tatizo fulani, ndio kujeni na kwetu sisi the same. Yaani ni swala ambalo tunajaribu kuwasaidia, na hata hii point yote hii motivation, hizi awareness tunajaribu kuwafikia watu ili kuwasaidia. Watu wanakufa vijana sana. Siku hizi watu kufa wanajiua watu wengi. Ukija kufuatilia vizuri ni masuala tu ya afya ya akili. Hamna hata kitu kikubwa zaidi. Kati ya watu hawajataka tu yaani watu unakuta kati ya watu 10 waliojiua, mmoja tu labda ndio sio kitu cha afya ya akili, labda kauliwa tufanye au ni nini, alafu watu wakawa hawajui. Lakini wengi utakuta mahusiano, au niko na madeni, mara sijui nini, familia sijui imefanya nini, mara sijui mke wangu anachepuka, mume wangu sio anachepuka. Yaani vitu vya ambavyo ni na watu wanauana. Kwa hiyo mimi ningewasihi Watanzania walichukulia hili swala kwa uzito ule hapo.
Kwa kuongezea hapo pia, afya ya akili ina athari kubwa pia kwenye afya ya mwili. Kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unavipitia, au labda kwa mfano kuna ugonjwa wa stroke, unaitwaje kwa kiharusi au kupooza. Ni kwamba ule ugonjwa unawezekana kabisa ni mtu alikuwa ana stress ikawa, yani anakuwa na wasiwasi au akawa na stress ikawa sasa ikapelekea kwamba ni ugonjwa ambao mpaka ukampelekea kwenye kuparalyze au kupata kupooza. Kwa hiyo unakuta mtu alikuwa ana shida ambayo ingeweza kutatulika kama angetafuta msaada mapema, lakini kwa sababu aliendelea kufa na jambo lake imepelekea mpaka sasa mwili umedhurika. Kwa hiyo pia yani ni jambo la kuangalia pia kwamba tusipende sana kuyapotezea haya mambo, kwa sababu inaweza pia ika affect mwili, na sasa ikija sasa kwenye mwili sasa ndo mambo yanakuwa makubwa makubwa sana. Unakuta mtu anapata kansa ya tumbo, anapata kansa sijui ya moyo, kansa za ajabu ajabu hazieleweki zimetokea wapi, zimeishia wapi, kumbe kitu ambacho kingeweza kutatulika mapema.
Kwa kumalizia, karibu.
Asante. Kwa kumalizia ni kwamba bwana, tatizo la afya ya akili tatizo lipo. Kwa hiyo tusichukulie poa, na pia sio tatizo ambalo unaweza kusema kwamba labda ni tatizo la kiimani, kwamba labda ni imani potofu au mtu amerogwa au mtu labda amefanywa kitu gani. Hapana, ni tatizo la kiafya. Kwa hiyo kwa sababu hilo tatizo lipo, basi ni jukumu letu sote kuweza kupambana na hili tatizo. Ni jukumu letu sote kuweza kuhakikisha kwamba afya yetu ya akili inakuwa vizuri, afya yetu ya akili inakuwa bora. Kwa hiyo niweze kuwasihi Watanzania wote kwamba ukihisi una tatizo lolote, ukihisi hauko sawa kimwili, kihisia au kiakili, usisite kujaribu kuongea na yule unayemwamini au mtaalamu wa masuala ya kisaikolojia. Lakini pia wanasema kwamba usiogope, yani usiogope kusema tatizo ambalo unalo, usione aibu. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na afya ya akili, pia tuhakikishe kwamba tunapambana pia na aibu, tunapambana pia na uoga ambao unaweza kutuzuia katika kuweza kutatua changamoto zetu mbalimbali za kiafya na kimwili pia. Asante.
Vile vile utambuzi wa afya ya akili ni wa muhimu sana katika jamii kwa sababu itamsaidia mtu kujua namna ya kuishi na akili yake, kwa sababu anasema ili uweze kuishi vizuri na watu lazima ujue kuishi vizuri na wewe peke yako, ujue kuongea na nafsi yako peke yako. Maana tumesema misingi mikuu ya afya ya akili ni nafsi, akili na mwili. Kwa hivyo vitu vinashirikiana. Kimoja kikishindwa kufanya kazi vizuri kinapelekea athari kwenye vitu vingine. Ndio maana unakuta mwingine anahisi amechoka, kichwa kinauma, kumbe kitu kimeanza akilini na hataki kuamini kwamba yeye ana, yani hiyo ni issue kubwa kwenye jamii. Mtu hataki kuamini kwamba ana tatizo la afya ya akili. Unamwambia hauko vizuri kisaikolojia, Haelewi, anakwambia mimi bana ni malaria.
Wanasema kwamba nakufa kibudu.
Mimi ni malaria tu, nitakunywa Panadol itapona, nitaombewa au nitafanyaje. Lakini kumbe ni kitu ambacho kinahitaji tu mazungumzo na hatua tofauti tofauti ili kupelekea mtu awe sawa tena na hiyo hali hatoisikia.
Misingi mitatu ya afya ya akili tumeisikia, ambayo ni mwili, nafsi pamoja na akili, si ndio? Na ambayo yote kwa pamoja inatakiwa fanye kazi vizuri kwa kushirikiana ili tuweze kupata matokeo mazuri katika utendaji kazi wetu. Madhara yanayotokana na kupata changamoto za afya ya akili ni mengi sana. Watu wanajiua, watu wanashindwa kufanya kazi zao, watu wanashindwa kufikia malengo yao walioweka katika maisha, watu wanashindwa kufanikiwa katika mahusiano, kazini, masomo, kwenye ngazi za familia, jamii, watu wanashindwa kueleweka katika jamii. Yote haya ni kwa sababu ya changamoto katika afya ya akili. Naitwa Lilian Liengi, kipindi chetu ni Tusemezane. Tunashukuru sana kwa utulivu wako kutusikiliza kuanzia mwanzo na mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa vipindi vingine vizuri vizuri zaidi na zaidi. Labda kwa kabla hatujamaliza kabisa, nilikuwa napenda kila mmoja angeweza kutuelezea, je, hawa watu wangependa kuwapata kwa namna gani, kama mna namba za simu na kama kuna mahali watu wanaweza kuwapata kwa location, kwa address. Karibuni sana.
Kama nilivyojielezea awali, kwa majina naitwa George Jafari Msuya. Sisi kama shirika la Safe Haven tunajihusisha zaidi na afya ya akili. Kwa sasa tuko based Tanzania na tunafanya projects tofauti tofauti za kusaidia watu kujifunza kuhusu afya ya akili, kutoa tiba ya kisaikolojia kuhusu afya ya akili na masuala tofauti tofauti ambayo yanatusumbua sisi wa Tanzania kwenye afya ya akili. Kwa hiyo mnaweza mkatupata kwa kupitia namba zetu ambazo zitapita chini hapo, au namba yangu personally ambayo iko pia WhatsApp na mitandao mingine ambayo ni 0788 515 212. Rahisi sana. 0788 515 212. Unaweza pia ukatupata kwenye Instagram na page mbalimbali za mitandaoni kwa kupitia Safe Haven. Asante.
Kama na mimi nilivyojitambulisha hapo awali, naitwa Maria Baruti. Mimi pia ni msaikolojia na pia nafanya shirika moja na rafiki yangu hapo George. Tuko kwenye shirika la Safe Haven kama ambavyo ameshatoa maelezo yake kidogo. Kwa hiyo tunapatikana kwa ushauri na ile mwanzo tulivyokuwa tumesema kwamba tuwepo, I mean, tuwafuate wa saikolojia kwa ajili ya tiba na msaada. Tunapatikana, namba zangu ni 0742 117 830. Ipo pia WhatsApp 0742 117 830. Na pia unaweza ukatupata kwa kupitia mitandao kama ambavyo tutaona hapo chini.
Kama nilivyojitambulisha hapo awali, mimi naitwa Rose, ni afisa lishe. Nahusika na masuala ya kuwashauri watu namna ya ulaji bora, na vile vile kama una shida ya kupunguza uzito ama kuongeza uzito unaweza ukanitafuta tukashauriana namna ya kula nikakupangia na ratiba. Vile vile ni mdau wa afya ya akili, nashirikiana na wenzangu kama alivyojitambulisha katika shirika la Safe Haven. Vile vile na biashara ya sendo, kama una shida na kiatu unaweza kaniangalia Instagram, account yangu inaitwa Fidodido, unaweza ka type pale ukanipata. Namba yangu ya simu ni 0718 2371 88.
Naitwa George Nyakita, mimi ni mwanafunzi lakini pia ni mwandishi wa vitabu na makala. Pia nafanya kazi na shirika la Akili Platform Tanzania, shirika ambalo linajihusisha na masuala ya afya ya akili, saikolojia pamoja na mazingira. Nje ya yote hayo, pia shirika letu pia ni wadau wakubwa sana wa kutoa misaada mbalimbali ya kimawazo, kifedha na hata kisaikolojia pia, ili kufanikisha masuala mbalimbali. Kama shirika letu la Akili Platform, unaweza kutupata katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama Akili Platform Tanzania. Ila binafsi unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii kama vile Twitter, Instagram kama George Nyakita. Ila namba zangu za simu ni 06 89 32 97 37.
Kwa hiyo kama mdau mwenzangu wa afya ya akili, mdau mwenzangu wa mazingira pia, usisite kunitafuta. Kingine kizuri zaidi ni kwamba mi pia ni storyteller mzuri. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta pia, ukipata stress nitafute nikupe story za kukufurahisha. Asante.
Mpendwa mtazamaji, tunashukuru sana kwa kutusikiliza kuanzia mwanzo wa kipindi chetu hata mwisho. Tunaamini umefaidika na vingi kuhusiana na afya ya akili. Tumejifunza maana ya afya ya akili, kuweza kudeal na vitu mbalimbali katika maisha yako ya kila siku. Lakini tumejifunza misingi ya afya ya akili ambayo ni akili, nafsi pamoja na mwili, ambayo yenyewe ni lazima ishirikiane kupata matokeo mazuri. Mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa vipindi vingine vizuri vingi zaidi. Usitoke kwenye runinga yako. Naitwa Lilian Liengi, karibu sana.